Tunajadili jinsi njaa inavyokufanya upende wanawake wenye makalio makubwa. Njaa inakufanya upende wanawake wenye makalio makubwa. Lakini kabla sijaeleza ni kwa namna gani, naomba kwanza nieleze sababu zingine za kisayansi zinazofanya mwanaume ama wanaume wengi tuvutiwe ama wavutiwe na wanawake wenye makalio makubwa. Kisha mwishoni nitamalizia kwa kueleza namna sasa njaa inavyokufanya upende wanawake wenye makalio makubwa. Sababu ya kwanza, tukianza kama ambavyo nimeeleza, sababu ya kwanza kwa nini wanaume wanavutiwa na wanawake wenye makalio makubwa. Sababu ya kwanza ni muonekano wake tu. Kwa wanaume wengi huvutiwa na muonekano huo, kwa hivyo ni muonekano unaovutia wengi, kwamba mwanamke ambaye amejaliwa kama anavyosema Sheikh Kipozeo hupenda kuita mzigo. Mwanamke ambaye amejaliwa mzigo, kwa mwanamke ambaye amejaliwa mzigo huwa ni kivutio, anapotembea basi huweza kuvutia machoni mwa wanaume walio wengi. Kwa sababu ya kwanza kama nimesema ni muonekano wake tu huweza kuwavutia wengi. Lakini sababu ya pili ni sababu ya kisayansi. Hii imekuwepo tangu enzi na enzi. Inaaminika kwamba na inakubalika kabisa kisayansi kwamba mwanamke mwenye makalio makubwa, mwanamke mwenye mzigo ana uwezo mzuri zaidi wa kupata mtoto. Kwa nini? Ana uwezo mzuri wa kupata mtoto kwa sababu ana nyonga pana. Ndio sababu muonekano huu kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kimombo unaitwa childbearing hips. Una jina kabisa kwamba nyonga yenye uwezo wa kupata mtoto kwa wepesi kabisa. Nyonga ya kubebea mtoto, nyonga ya kuzalia. Kwa hiyo yote kwa yote childbearing hip ikiwa na maana ya kwamba mwanamke mwenye nyonga pana ana uwezo wa kupata watoto, kupata mtoto kwa urahisi. Anaweza akajifungua mapacha, anaweza akajifungua vyovyote vile. Kwa hiyo muonekano huu huwa unapewa sifa hiyo kwamba uwezo wa kupata mtoto. Sasa twende katika hoja yetu sasa, njaa inakufanya vipi sasa uweze kuvutiwa na wanawake wenye makalio makubwa? Sasa hii ni sababu ya kisaikolojia. Hapo juu nimetaja sababu iliyopita ni sababu ya kisayansi, sasa nakuja na hii sababu ya kisaikolojia. Wanaume wenye njaa au waliokulia katika mazingira yenye njaa, kwa mfano kama bara letu la Afrika lilivyo, akili zao kwa sababu ya uhaba wa vyakula hujenga hali ya kupenda vitu vikubwa ambavyo vinawakilisha uwepo wa kitu. Maumbile madogo huashiria njaa wanayopambana nayo kila siku, na maumbile makubwa huashiria shibe. Kwa hiyo dalili ya uwepo wa chakula kwa hiyo kwa sababu maumbile makubwa huashiria shibe, ambapo sasa shibe ni dalili ya uwepo wa chakula na hivyo kujikuta wakivutiwa. Kwa hiyo kumbe, unapoona kwa akili yako sasa, kama umekulia katika mazingira ya njaa, mazingira ya uhaba, unapoona mtu kajaajaa inakupa furaha moyoni kwamba pale pana kitu pale, chakula kile. Na ikumbukwe yale makalio makubwa tunayoona, kile ni chakula kimehifadhiwa, ni mwili hutunza chakula katika maeneo hayo. Kwa hiyo wewe unakuwa unaona aisee, kile ni chakula. Kwa hiyo kisaikolojia, mtu ambaye amekulia katika mazingira ya uhaba wa vitu, anapoona vitu vikubwa vikubwa, basi hupenda sana na kuvutiwa navyo. Pengine ndio sababu wanawake wenye makalio makubwa hupendwa sana Afrika, pengine kuliko eneo jingine lolote. Una maoni gani? Niandikie nisikie.